Aziz Ki Stefan amemtafuta Faridi Musa, ameudhibiti, anaangalia sasa Faridi Musa afanye nini? Farid Musa kamdanganya mpinzani. Salum Abubakar anaojaza ndani kule, Fiston Mayele set up kwa kichwa, anaojaza ndani kule, Aziz Ki Stefan! We nani aliwakatia tamaa wananchi? Nani aliwakatia tamaa wananchi? Wananchi hawa hapa, wananchi hawa hapa kwenye ardhi ya ugenini. Faridi Musa Malik anatengeneza mpango, unakwenda kwa Salum Abubakar. Fiston Mayele anafanya setup mujarab, anakutana nayo Stefan Aziz Ki, mwamba kutoka Burkina Faso, anaweka mpira katika wavu. Mlinda lango Hussein Moezi unamshinda, mpira unajaa kambani. Wananchi wanatakata, wananchi wanatakata. Popote pale ulipo mwananchi, jipige kifuani mara tatu, sema sisi ni wananchi, sisi tunaiwakilisha Tanzania, sisi tuko hapa kuhakikisha tunakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho.
Katika vitabu vya kumbukumbu vya Yanga, bila shaka mechi dhidi ya Club Africains itakuwa imeandikwa tena kwa kukolezwa. Maandishi hayo yatakuwa ni ushahidi tosha kwa vizazi vijavyo kuwa Yanga iliweza kufuzu makundi Shirikisho Afrika katika hali ambayo idadi ya walioamini ni ndogo maradufu ya idadi ya wasioamini. Klabu ilifuzu katika wakati ambao presha ilikuwa ni kubwa, hali ya klabu na mashabiki wake ilikosa utulivu, na mbaya zaidi watani wao Simba tayari walikuwa wameshafuzu makundi klabu bingwa Afrika. Katika mechi hii ya kihistoria leo nakuletea wachezaji watano ambao ndio walikiwasha zaidi na hata timu kupata matokeo ya faida. Ndani ya watano hawa, ukiulizwa ni nani anastahili kuwa man of the match, basi huwezi kumkosa miongoni mwao. Kupitia hapo utajua timu kupitia kwa mchezaji mmoja mmoja ilitekelezaje majukumu yake kiufundi. Nitakwambia kwa nini wachezaji hawa wameingia kwenye tano bora ya SoccerData. Kumbuka katika mechi ya awali iliyopigwa kwa Mkapa, Yanga ililazimishwa sare tasa ya bila bila kabla ya kwenda kufunga goli 1-0 ugenini na matokeo ya jumla kuwa 1-0 na hatimaye Yanga kufuzu makundi. Je, nani amekiwasha zaidi hadi kuivusha Yanga? Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia hii pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Katika mchezo huu Yanga ilicheza kitimu kuhakikisha inapata matokeo iliyoyapata. Katika kucheza huko kitimu, kuna wachezaji ambao walifanya vizuri zaidi ya wengine na kama alama basi ndio walioongoza. Kumbuka hii ni top 5, twende sawa. 5. Dickson Job. Katika nafasi ya beki wakati kulia, huyo ni Dickson Job, kijana aliyepambana kuiweka Yanga katika mikono salama. Kama beki, jukumu lake kubwa katika mechi hii ilikuwa ni kuutazama upande wa beki wa pembeni kulia alikocheza Kibwana Shomari na kuhakikisha anasafisha mipira yote ya hatari kupitia upande huo. Club Africains baada ya kushindwa kupitia katikati, waliamua kubadili mbinu na kulazimisha kupitia pembeni mwa uwanja, hasa kulia na kushoto, kwa kutengeneza faida ya kinamba kwa beki wao kuungana na kiungo wa pembeni na kumweka Kibwana katika mtego wa 2 against 1. Katika mazingira kama haya, Job kwa kuungana na kiungo mmoja wa ulinzi waliungana kufanya kuwa na faida ya kinamba ya 2 against 3, lakini pia hata mipira ilipopigwa nyuma ya Kibwana, Job ndiye aliyekuwa mchezaji muhimu katika kufanya clearance. Licha ya kulitazama kwa ukaribu eneo la pembeni kulia, lakini pia Job alilitazama kwa ukaribu eneo la katikati kwa kuhakikisha anaunda muunganiko bora wa kiuchezaji kati yake na Yannick Bangala, muunganiko ambao ulisaidia clearance ya mipira iliyopitia katikati. Muunganiko wa wawili hawa ulileta lugha moja, kwani Dickson Job alikubali kutumwa na Bangala naye kutimiza kwa usahihi mkubwa kila alichotumwa. Hiyo ilikuwa ni kiulinzi. Job hakuishia hapo, alifanya pia kazi kubwa katika ushambuliaji, hasa kipindi cha kufanya build up kutokea chini ya uwanja kwa Diarra, lakini pia kwa kupiga mipira mingi mirefu pembeni mwa uwanja, hasa upande wa kulia alikokuwa Jesus Moloko na katikati alikocheza Fiston Mayele kama Mshambuliaji. Katika mchezo huu Job alikuwa katika kiwango bora sana, kiwango ambacho kilichangiwa zaidi na utulivu, lakini pia uwezo mkubwa wa kukusanya taarifa kisha kuzitafsiri na kufanya maamuzi sahihi. Kama uligundua, bila shaka uliona, Job alipiga mipira mirefu kutokea nyuma kwenda kwa Morocco, hata kipindi ambacho Kibwana alipokuwa katika nafasi nzuri ya kupokea pasi yake. Job alipogundua maadui wanamnyemelea Kibwana, hakuwa tayari kumpa pasi ambayo ingehatarisha usalama wa lango lake. Hii kwangu naiita IQ SoccerData, nampa Job namba 5. 4. Yannick Bangala. Kama ilivyokuwa kwa upande wa Dickson Job, Bangala kulia alifanya kazi kubwa hasa kiulinzi kwa kulitazama eneo la katikati, lakini kubwa zaidi ni kufanya clearance mipira yote iliyopitia kwa Lomalisa Mutambala. Lomalisa licha ya kujitoa kwa asilimia kubwa kiasi cha kuonekana kuwa katika kiwango kizuri, lakini aliruhusu eneo lake kushambuliwa mara kwa mara. Lomalisa ni beki mzuri akiwa na mpira kuliko bila mpira, hivyo laini laini alionao kuna wakati unapunguza uoga kwa adui kupitia eneo lake. Mipira yote iliyompita Lomalisa, mtu wa kwanza kufika alikuwa ni Yannick Bangala, wa pili alikuwa ni Khalid Aucho. Bangala, Aucho na Lomalisa walicheza kimuunganiko kushoto mwa uwanja hata kuwazuia Africans kuonyesha makali yao kwa mipira ya krosi. Ukiachana na jukumu hili, jukumu lingine kubwa na muhimu ni uongozi katika safu yote ya ulinzi na kuhakikisha Yanga inakuwa salama. Job, Kibwana na Lomalisa, bosi wao alikuwa ni Bangala, huku wote wanne bosi wao alikuwa ni Djigui Diarra. Katika mechi hii Bangala hakutumika sana katika mashambulizi, kwani long balls nyingi zilitoka kwa Dickson Job, Aucho, Diarra na Sure Boy. Hivyo Bangala alikaa kiulinzi zaidi. Bangala alionekana kula sahani moja na washambuliaji wa Africans katika mipira ya hewani na ile ya 50 kwa 50 ardhini na angani. Huyu ndiye aliyeifanya bato iwe ya upande mmoja, kwani alijua eneo sahihi la kutumia nguvu na eneo sahihi la kutumia akili. Bravo Yannick Bangala, namba 4 inatosha kwa leo. 3. Fiston Kalala Mayele. Miongoni mwa invisible players katika mechi hii ni Fiston Mayele. Ukweli ni kwamba ukitaja wachezaji watatu waliofanya vizuri zaidi, basi huwezi kumkosa Fiston Mayele. Katika mfumo wa 4-2-3-1, Mayele alisimama juu peke yake na muda mwingi alikabwa na wachezaji wawili hadi watatu. Idadi kubwa ya wachezaji waliomdhibiti Mayele walitoa nafasi kwa wachezaji wengine wa Yanga kuwa huru. Hata lile goli la Azizi utaona mabeki wawili wakimdhibiti Mayele na kumwachia nafasi ya Azizi ya kupiga shuti. Mayele pia alitumika zaidi katika kuwahold mabeki watatu wa Africans nyuma na kuifanya timu yao kutofika langoni kwa Yanga kwa haraka zaidi. Mayele kubaki na watatu hapa alisaidia Yanga kupitia mabeki wake wakati kuchezea juu, yaani high line back line. Hapa msaada wa Mayele ni kuifanya Yanga kuwa compacted, kwani ilidhibiti eneo dogo la uwanja na kuziba nafasi za Africans kupitisha mipira hatari. Ukiachana na jukumu hilo, jukumu lingine muhimu ni kuhakikisha Africans hawako comfortable katika kuanzisha mashambulizi. Africans walipokuwa na mpira golini walikuwa na mabeki watatu huku mmoja akipanda juu katika mfumo wa 4-4-2. Mayele aliwapress kwa nguvu kisha Faisal na Morrison waliungana naye kukabia juu. Hii iliwalazimisha kupiga mipira mirefu kudondokea eneo la dimba la chini la Yanga walikokuwa akina Sure Boy na Aucho, ambao kiukweli nao walikuwa vizuri sana. Licha ya kutofunga, lakini alitoa pasi ya goli kwa kumtengea Aziz Ki. Mayele alipiga kazi ya kiufundi zaidi na bila shaka Nabi alifurahia zaidi. Kwangu anakula namba 3. 2. Salum Abubakar Sure Boy. Who is this? Babu Kaju anakupa thamani ya mpira katika miguu yake. Kuna watu wanaupiga mwingi, lakini Sure Boy aliubondabonda akaufinyanga finyanga kisha kufanya mpira alivyotaka yeye. Katika mechi hii Sure Boy alikuwa bamia, hasa movement zake zote zilikuwa zina akili. Acceleration ndio usipime, pasi alipiga kweli, lakini uzuri wa pasi zake ni za aina zote, zipo mpenyezo, zipo ndefu, zipo outer, kibao kata. Sure Boy alijiamini sana, hakuwa na papala. Sehemu ya kudribble alidribble, sehemu ya kudash alidash. Kiufupi alifanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, mbele ya eneo na mchezaji sahihi. Kimbinu.
Sure Boy ndiye aliyevishwa mabomu ya kiufundi na Nabi. Nabi aliamini kuwa njia nzuri ya kujilinda sio kushambulia bali ni kubaki na mpira muda mwingi. Nabi alijua Africans huwa hatari wakiachiwa umiliki wa mpira. Kujua hilo, Nabi alijipanga kuwazidi Africans kwenye umiliki. Hii ndiyo siri ya kuanza na Sure Boy katika dimba la chini. Sure Boy aliifanya Yanga kuwa comfortable katika dimba la chini, lakini pia faida nyingine ni ugumu na uwezo wa kuingilia mpira alionao Sure Boy mbele ya Aziz Ki. Katika kipindi chote cha kwanza, niwe mkweli, Sure Boy alikuwa burudani tosha, alifanya kila kitu kilichokuwa kizuri kimbinu. Hapa anakula namba 2. Alichokionyesha ni zaidi ya fantastiki, tena kwenye mechi yenye presha kubwa. Muda huo huo hakupewa nafasi nyingi katika mechi za awali. Ukiona Mwarabu anavuta jezi,
Ujue kaukubali mziki.
Mmoja, Djigui Diarra. Wanamuita screen protector, mimi namuita the leader, yani kiongozi. Ukimwacha Sure Boy kimbinu, Diarra naye ndiye aliyekamilisha mbinu yenyewe. Tofauti ya Sure Boy na Diarra ni kwamba utekelezaji wa mbinu kwa Diarra ulikuwa ni hatarishi. Automatic Diarra alijitoa sadaka, lakini pia alichukua tahadhari kubwa. Kivipi? Twende sawa. Katika kuwakabili Club Africains, Nabi alikuja na mbinu tatu mezani kwake. Kwanza ni kuwavuta Africans langoni kwake, kisha kupiga pasi ndefu pembeni mwa uwanja kwa Morrison kushoto na Moloko kulia au Mayele katikati. Diarra alirudishiwa pasi nyingi hasa na Job na Bangala, kisha aliwasubiri washambuliaji wa Africans waje. Pindi walipogoma kuja, Diarra aliendelea kupiga pasi fupi fupi na mabeki wake wakati Job na Bangala muda huo huo wakiwa katika ukanda wao. Ili kuwavutia zaidi Africans kuja, Diarra alipanda juu na kukaa katikati ya Job na Bangala. Kwa lugha ya kisoka, Diarra tunamuita the sweeper, lakini pia hata ukimuita inverted gorilla utakuwa hujakosea. Vuta picha, ilikuwa ni hatari kiasi gani kwa Diarra kuja hapa? Kutokea ukanda wa chini, Diarra alipiga pasi ndefu pembeni kulia na kushoto na kusaidia mashambulizi. Mbali na majukumu haya, Diarra aliokoa michomo kibao hatari hasa kipindi cha pili. Hii ilifanya Yanga kuwa salama zaidi ndani ya dakika zote 90. Jukumu lingine kubwa la Diarra mchezoni lilikuwa ni uongozi. Hii ndiyo sababu ya SoccerData kumuita the leader. To be honest, Yanga wana bahati sana kuwa na golikipa kama Diarra. Yaani anajua jukumu lake kwa timu kama Yanga. Diarra haiongozi safu yake ya ulinzi pekee bali timu nzima. Acha nimalize kwa kusema timu nzima imepambana kuandika historia hii muhimu. Usisahau kuja kuwasimulia wajukuu zako kuwa kulikuwa na mchezaji anaitwa Dickson Job, beki mmoja mfupi lakini matata kweli kweli. Lakini pia kulikuwa na Mkongomani Yannick Litombo Bangala, tema mate kushoto fukia kulia. Kulikuwa na mwamba wa mitetemo Fiston Kalala Mayele, huyu ukimwachia lango nafasi 5 anafunga 4. All in all, usisahau kulikuwa na Salum Abubakar Sure Boy, Babu Kaju, na mwisho kabisa kulikuwa na golikipa matata, the sweeper, screen protector, the leader, inverted gorilla kutoka Mali ni Djigui Diarra. Kwa leo acha niishie hapa, niandikie hapo chini. Umeonaje viwango vya wachezaji hawa watano? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.